Never been seen, I've never been heard, only the thought for. Be ready, oh, be ready, oh, be ready for his coming again. Be ready, oh, be ready, oh, be ready for his coming again. Coming for me, for he's coming again. He's also coming for me, coming for me, coming for me, for he's coming again. Be ready, be ready, be ready, oh. Be ready, for he's coming again. My sister, be ready, my brother, be ready, oh. Be ready, for he's coming again. For we are promised for, I've never been seen, I've never been heard, only the thought for. We are promised for, I've never been seen, I've never been heard, only the thought for. Be ready, oh, be ready, oh, be ready, for his coming again. Be ready, oh, be ready, oh, be ready, for his coming again.
Brother Kimani, shalom. Karibu.
Shalom, shalom.
Endelea sasa.
Asante sana Brother Kamau. Nachukua nafasi hii kuwasalimu wote katika jina safi la Yeshua Mesia. Hamjambo. Shalom. Tumai mko salama salamini. Nami pia niko salama.
Shalom.
Namshukuru Yawe kwa ulinzi wake mwema na kwa nafasi hii ambayo ameweza kutukabidhi. Kwanza tunamshukuru kwa sababu ya kuwa hai na hata kutulinda kwa wakati ambao umeweza kurudi nyuma yetu, na pia ametufikishia wakati huu ambapo tumeona ni vyema tuweze kuwa nao kwa ajili ya kuimalizia siku ambayo tumekuwa nayo, siku ya maombi kwa ajili ya wanafunzi wale ambao wanafanya mitihani yao kuanzia kesho na wale wataanza juma lijalo, wale wa form 4. Kwa hivyo vile tutafanya kwa wakati huu, tutaomba mzee Roda Patrick aweze kutuongoza na maombi tuweze kufungua rasmi. Roda Patrick.
Ni jioni ya leo na mwanzo wa siku nyingine mpya. Ni usiku mwingine ambao hatujauona, lakini umetubariki tukauona. Yawe, tunaomba uwe pamoja nasi, utuongoze na utuhekimishe kwa kila njia. Tumekuja kuomba ama kukujulisha ya kwamba watoto wetu wanafanya mtihani, tukitaka uwape uweza na nguvu ili wafanye wakiwa na afya njema, na hata wazazi wawe na afya njema wakati huu, ili sisi zote tuweze kulindwa na wewe na kuongozwa na wewe kwa kila jambo ambao tutafanya. Walio wagonjwa tunawakumbuka, Yawe pia nawe uweze kutuma neno lako liweze kuwaponya. Wasiojiweza uweze kuwasaidia, Wale wamelazwa mahospitalini, Baba mwema uwe pamoja nao, hata na wale wanaugua manyumbani mwao, Yawe tunaomba uwakumbuke na utume neno lako liweze kuwaponya. Ni usiku mwingine tumekuja mbele zako tukiwa na dhabihu za shukrani mbele zako na kusema asanti, na unaweza kwa kufanya kila jambo. Ni katika jina la Yesu Mesia tumeomba na kuamini, na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Asante sana Elder Patrick kwa kutuongoza katika maombi. Ni vizuri kusema ya kwamba sisi kama kusanyiko la Yawe huwa tunatilia maanani sana mambo ya masomo, na huwa tunawahimiza wanafunzi na hata watoto wetu watie bidii katika masomo, kwa sababu tunajua umuhimu wa masomo na vile wanaweza kujisaidia hata katika hali ya imani. Hata kuchunguza maandiko huwa kunahitajika watu ambao wako na elimu ama wamesoma. Kwa hivyo ni vizuri kuwatia nguvu hata kuwaweka mbele za Baba yetu kwa njia ya maombi, ili Baba yetu aweze kuwasaidia katika kila jambo, kwa sababu Yawe ndiye mwenye uwezo na ndiye huwapa watu hekima, wale ambao wanamtafuta na wale wanakaa karibu na yeye. Najua kwamba hali ya masomo kuanzia pale mbeleni hata wakati wa Musa huwa tunaona vya kwamba hata Musa aliweza kusoma. Tunaona watu kama Danieli na wale wengine, na hata kina Saulu pia naye alikuwa pia msomi ama mtu ambaye alikuwa amesoma. Hivyo ni vizuri kuwapa watoto wetu ama kuwatia nguvu wakati wako katika hali ya mitihani, na pia hata kuwakabidhi mbele za Baba yetu ili aweze kuwasaidia katika kila jambo. Kwa hivyo wakati huu nafikiri daktari kuna jambo la kusema, halafu tuweze kuendelea kwa wale walimu ambao walikuwa wanenaji. Daktari.
Asante ndugu Kimani, shalom.
Shalom.
Shalom, shalom. Ni wakati mzuri kwa kuwa na vijana wetu na wazazi wao. Ni furaha yetu. Kabla tuendelee, labda kama kuna tauliza kama kuna kijana ako karibu ama msichana atusalimie. Kama upande yako nitaenda vile ziko hapa, kama kuna mzazi ako na mtoto hapo anaweza kusalimia na tutajie jina lake. Kama UDA, sijui kama uko na mtoto hapo. Ndugu Kamau, kuko na student candidate?
Hapana.
Karori.
Akoroiro.
Akoroiro, okay. Karori.
Yes.
Uko na candidate?
Yes.
Mwambie atusalimie.
Eh?
Atusalimie.
Siko naye hapa.
Okay, sawa sawa. Ndugu Etito, uko na candidate hapo anaweza kutusalimia? I'm blessed.
Hapana, ako Molo lakini mama yake ako hapa.
Okay, asante. Ya mama yake atusalimie ya mtoto.
Sasa.
Shalom.
Shalom, shalom.
Mimi ni Mama Tabitha Wangechi, form 4, ako Molo, Milimount.
Asante. Gathogo J153. Shalom, kuna mtoto ako hapo karibu? Utabonyeza hiyo microphone unmute. Ndugu Ireri? Je, kama uko na mtoto?
Shalom.
Shalom, shalom.
Mimi niko na candidate wawili.
Ehe.
Niko na form 4 na class 8.
Asante, wako karibu?
Hawako karibu.
Haya, ndugu Kimani, kuna candidate yako hapo karibu?
Sina candidate hapa karibu.
Okay. Ndugu Onesmus, Kakule Malindi, shalom.
Shalom, shalom.
Uko Kuna candidate hapo karibu?
Hapana, yuko mbali.
Okay, asante ndugu Patrick. Kuna candidate hapo karibu?
Ako.
Haya, mwambie tusalimie.
Shalom.
Shalom, shalom.
Kwa majina ni Ann. Niko form 4.
Karibu sana, Yawe akubariki sana.
Asante.
Na akupe nguvu. Shiko Mungai, shalom. Uko kuna candidate ako hapo karibu?
Shalom.
Shalom.
Sina candidate karibu.
Asante na wa Johnny.
Shalom.
Shalom.
Mimi sina candidate.
Okay, asante. So kwa makandidate wengi najua kama wengi wako 4, labda wako boarding, wengine wako mbali, lakini wote tuko na wao katika moyoni, na ningetaka kusoma tu vitabu vitatu tu, kwa sababu labda sitapata nafasi ingine ili nirudishie walimu waendelee. Kitabu ya kwanza ni Proverbs 22:4. Kama unaweza kutuwekea hapo ikiwezekana. Proverbs 22:4. Proverbs 22:4. About ahead there. The reward of humility is the fear of Yahweh, riches, esteem and life. Kuwa ngerenwa ya gwĩtigĩra Yahweh nĩ ũtonga na riri na gĩtĩo. The reward of humility is the fear of Yahweh. Ngerenwa ya kwĩnyihia na gwĩtigĩra Yahweh nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Kwa hivyo tunaona kuwa hawa candidates wanatafuta thawabu hii ya unyenyekevu ambao ni kumcha, heshima, uzima na utajiri. Najua wakati wanafanya mtihani hii, kupita mtihani, kufaulu, wanapata heshima, wengine wanatarajia utajiri, wengine wanatarajia uzima. So kwa hivyo hiyo thawabu ama mwanzo, ile reward ni kumcha Yahweh. Kwa hivyo tungewauliza wamche Yahweh, na wakimcha Yahweh wasiwe na wasiwasi, atawapatia thawabu yao. Na kuna kitabu kingine ambao ni Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la 8:18. Najua wakati wa vijana wetu watafanya mtihani, kila mtu kama ni wale wa grade 6 watakuwa wametimiza lengo na wataenda junior secondary. Wale wa class 8 watakuwa wametimiza lengo, wataenda form 1. Siku hizi hakuna kudrop kutoka standard 8. Kila mtu lazima aende form 4. Kwa hivyo tunawaombea na wazazi tuweke bidii, tumuombe Yahweh ili tupate usaidizi wa kuwaingiza secondary school. Na wa form 4 wakimaliza, kuna malengo mbalimbali. Kuna wale wataenda university, wengine wataenda college za aina mbalimbali, wengine wataenda TVET. Nauliza wazazi wetu wahakikishe kila mtoto, kila mmoja wao kulingana na kiwango yake amepata something extra. Kama amefaulu kwenda university, aende university. Kama amefaulu kwenda college, aende university, aende college. Kama amefaulu kwenda TVET, aende TVET, lakini asiwe anakaa nyumbani. Nitaanza hapo mstari wa 17, Torati, Kumbukumbu la Torati 8:17, ati hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Kwa hivyo kuna wale ambao watafaulu, watapita mitihani, watafurahi, watakuwa na furaha. Waseme moyoni, ati moyoni mwao watakuwa ile ati ni wao tu, No, tu, unajua vile nimeweka bidii, nimesoma. Ni kweli umesoma, ni kweli umesoma. Ya, lakini hiyo yote isikujaze moyoni mwako. Kumbuka mstari wa 18, bali utamkumbuka Yawe Muumba wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hivyo wale ambao watafaulu, kama ni grade 6 utaona umefaulu sana, standard 8 umefaulu sana, form 4 umefaulu sana. Usijiseme moyoni mwako kuwa ni wewe. Hapana, Yawe ndio hukupatia hiyo uwezo wa kufaulu. Hata wale wengine walisoma wakaweka bidii na labda hawakufaulu kama wewe. Yawe anabariki mtu kulingana vile alivyotaka. Na unapoketi mtihani na tuombee watoto wetu na tuwakumbushe hivi Warumi 8:31, na hilo ndilo nitamalizia na wao nalo. Tukumbushe watoto wetu hivi Warumi 8 mstari wa 31. Yawe akiwa upande wangu nitaogopa nani? Basi tuseme nini juu ya hayo? Yawe akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yawe akiwa upande yetu, when Yawe is on our side, whom shall we fear? Yawe akiri mwena witũ rĩ, nũ tũngĩgĩtigĩra? Kwa hivyo mtu asiwe na wasiwasi. Ni kawaida ya mtihani mtu kuwa na wasiwasi, lakini kumbuka Yawe ako upande wako, hakuna cha kuogopa. Kumbuka kile umesoma, kumbuka kile umefundishwa, usiwe na wasiwasi. Andika hiyo mtihani na Yawe atakubariki kulingana na vile apendavyo. Asante sana, Yawe ambariki na mwe mtihani mwema na mtihani mwema. Asante. Kwako ndugu Kimani.
Asante sana, asante sana daktari kwa maneno yako ambayo ni ya kutia moyo sana. Pia inadhihirisha wazi ya kwamba jambo lote huwezekana kwa nguvu na uwezo wa Yawe, na ni vizuri katika kila jambo kumshukuru Yawe kwa sababu ndiye huwa anatupa uwezo wa kufanya jambo lolote, hata kama wale wanafanya mitihani, nguvu ya kushinda mitihani iko mkononi mwa Yawe. Na hata jambo lolote katika hata maisha yetu ya kawaida tunategemea nguvu za Yawe, hata katika mahitaji yale wanafunzi wanahitaji, sisi kama wazazi huwa tunamtegemea Yawe. Na shukrani sana kwa hayo maneno ya kutia nguvu. Na kwa sasa nitachukua nafasi hii niweze kuikabidhi kwa walimu ambao tuko na wao. Naona tuko na Karoli Dongo na pia tuko na Shiko Mungai, na kama kuna mwingine atakaye kuwa ameingia pia nitaweza kupatia nafasi. Kwako Karoli Dongo.
Na Onesmus pia yako.
Oh, Onesmus.
Shalom.
Shalom, shalom.
Na nasikika eh?
Uko sawa kabisa.
Asanti. Hata ndugu Kamau ni mwalimu, kwa hivyo pia asisahaulike. Ila tatizo langu ni kwamba kati ya wale watu wote ambao wameulizwa na Baba Mungai, tumepata ya kwamba tuna mwanafunzi mmoja tu hapa, mmoja peke yake. Hao wengine wote ni wazazi. Sasa sijui sasa maelekezi yetu tutayaelekeza upande upi, kwa sababu inaonekana wanafunzi wetu wote wako shuleni za boarding. Sasa ni yule tu mmoja ambaye amepatikana pande za Naivasha, na tutamuongelesha tukimwambia ya kwamba kama vile tumesomewa maandiko, uweke yawe mbele akuongoze, kwa sababu nguvu zako haziwezi kukusaidia. Lakini pia ni vizuri ukumbuke ya kwamba kuna mambo ambayo umekuwa ukifundishwa shuleni na walimu wako, na hayo ndiyo yatatahiniwa. Hakutakuwa na mambo mengine yatatahiniwa, yale yatakuwa kwa mtihani ni yale yale.
yale ambayo umekuwa ukifundishwa na mwalimu wako. Kwa mfano sasa mimi ni mtahini wa karatasi ya pili ya Kiswahili. Hiyo ndio inaitwa 102/2. Hiyo ndio mimi huwa na mark, na hiyo ndio ninajua kutunga sana. Na hiyo karatasi, manake sasa naongea na mwanafunzi huyu ambaye anajua hiyo maneno, ni kwamba itakuwa na maswali manne. Swali la kwanza litakuwa la ufahamu, alama 15. Swali la pili litakuwa la ufupisho, alama 15. Swali la tatu litakuwa sarufi na matumizi ya lugha, alama 40. Na swali la mwisho litakuwa la isimu jamii, alama 10. Katika maswali haya yote manne, swali la kwanza, sasa hapo ndipo hekima ya Yawe inahitajika sana, kwa sababu utasoma kifungu, Baba wetu akusaidia kukielewa na kukitafsiri. Ujibu jawabu zote ambazo zitakuwa zinatokana na kifungu kile bila wewe kujitafutia maneno mengine kutoka kwingineko. Manake hata ukichukua kamusi utanoa. Neno linaweza kuwa limetumiwa pale, lakini unahitajika tu kulijibu kwa muktadha wa kifungu kama lilivyotumika. Kwa hivyo utasoma tu hiyo kifungu na ueleze na ujibu kama vile umeulizwa. Swali la pili la ufupisho, ufupisho huwa tunasema ni hoja. Heri uweze kudondoa hoja kutoka kifunguni, uzipange hata uorodheshe ikiwezekana katika nakala safi, na ukose alama ile tu moja ya utiririko. Manake ukiweza kudondoa hoja utapata alama 14 kati ya alama 20, kati ya alama 15. Utakuwa tu umenoa alama moja tu ya kuandika utiririko, na utiririko huu ni kupanga tu maneno yakae kwa namna ya aya. Kwa hivyo heri ukose hiyo alama moja, lakini upate hoja zile zote zitakazokuwa zinahitajika. Sarufi na matumizi ya lugha, swali la tatu. Swali la kwanza litakuwa la sauti, litakuwa la sauti, na hizo sauti ni zile umefundishwa kidato cha kwanza, irabu, konsonanti. Alafu swali la pili huenda likawa la silabi, kwa sababu kutengeneza mtihani huo wote kufuata vile tu vipashio vya lugha, kwamba ni cha chini zaidi kikiwa sauti, cha chini kidogo silabi, ifuatwe na neno, na maneno unajua ni manane, alafu kisha ufike kwenye sentensi kimuundo na pia kidhamira au majukumu. Kutoka hapo ukishaelewa mambo ya shamirisho na mambo ya kijalizo, basi umekamilisha sarufi hiyo, alama 40 kwa namna hiyo. Isimu jamii huwa tunasema ni tambua sajili, sifa iandamane na mfano, na neno mfano liwe nzima. Andika neno mfano likamilike. Ukiandika KM unapigwa S pale, unatolewa nusu alama. Ukiandika KV unapigwa mstari pale chini yake, unatolewa nusu alama, na utakuwa umepoteza alama nyingi sana ikilinganishwa ya kwamba hizi ni alama 10 peke yake. Kwa hivyo ukitoa sifa, andika kistari kifupi, weka neno mfano, toa sifa hiyo kutoka kifunguni, ama kama umeambiwa sifa ambazo zingetumika, ujue ya kwamba haziko kwenye kifungu, bali zingetumika iwapo tungeendelea zaidi. La mwisho ni kwamba usiwe na wasiwasi, manake umefanya mitihani mingi na mitihani kama hiyo ndiyo utakayokutana nayo. Tofauti tu ni kwamba askari atakuwepo pengine na hali ya kuogofya ogofya ambayo haikudhuru wewe kama mwanafunzi, inakuja tu kukupatia usalama, lakini wanafunzi wanabadilisha usalama ule kuwa ni uoga. Kwa hivyo usiogope, karatasi ni rangi tu itabadilisha, lakini maswali yale yale ambayo umekuwa ukiyafanya kuanzia kidato cha kwanza, cha pili, tatu, sasa uko kwa nne, umefanya hata mitihani ya miigo, kutoka sehemu tofauti tofauti. Hayo tu ndiyo yatakayokuja, ila tu rangi ndiyo itakayobadilika. Kwa hivyo usiogope, ufanye vizuri. Karatasi ya tatu haitolewi hijai wala haitolewi sarufi. Kama ni kutetea maudhui, taja maudhui, kistari kifupi, thibitisha maudhui. Kama ni mandhari, elezea mandhari, kuza muhusika, kuza maudhui, kuza mwendelezo ama mtiririko wa ploti, mfuatano wa vitushi na mambo kama hayo, utakuwa umejizolea alama zako. Elewa hadithi zote 13 katika kitabu cha Mapambazuko ya Machweo. Elewa tamthilia Bembea ya Maisha. Elewa riwaya, riwaya ni Chozi la Heri. Swali ambalo kitabu ambacho ni cha kutia wasiwasi sana, manake nyinyi mtakuwa wa mwisho kukifanya. Mtakuwa wa mwisho kukifanya, kwa hivyo kinaweza toa swali la lazima. Kitabu cha Mapambazuko ya Machweo nyinyi ni wa kwanza kukifanya, kwa hivyo kinaweza pia toa swali la lazima. Na mtindo wa utengenezaji wa mitihani ukifuatiliwa namna wamekuwa wakitengeneza mitihani miaka kadhaa iliyokuwepo, huenda wakalazimisha ushairi. Kwa hivyo vijisehemu hivyo vyote vitatu hivyo ningetaka sana uvitilie mkazo, alafu ujipange vizuri katika sehemu zote. Swala la insha ni kuandika tu na uchunge kupotoka. Ikiwa ni insha ya mwendelezo, jua ya kwamba utaipatia mada. Ikiwa ni insha ya methali, methali hiyo ibadilike kuwa mada. Ikiwa ni swali la mjadala, utalipatia mada. Na swali la kiuamilifu ambalo ni la lazima, ni lazima litaje insha hiyo. Kama kwa mfano ni hotuba, lazima itaje hotuba. Kama ni barua kwa mhariri, lazima neno hilo barua kwa mhariri liwe. Ukisha zingatia haya yote, alafu ufuatishe utiririko vizuri, aya baada ya aya, kila aya iwe na maudhui yake tofauti, maudhui yawe si chini ya maudhui 7, manake lazima maneno yafike 400. Yasipofika 400, insha hiyo itasahihishwa chini ya alama 20. Na ukipotoka pia, iwapo utaenda kinyume na yale uliyoambiwa, ujue utaandikiwa 2 BK, ni kumaanisha bakshishi, alama ambazo haukupata, yani umeanguka ukapatiwa alama 2 za bakshishi au za wino, ndizo zile tunasema ni za wino. Hayo yote kwa sababu umeambiwa na mwalimu wako, umeelekezwa vizuri. Mimi langu tu ni kukwambia ya kwamba Yawe akukumbushe yale ambayo umefunzwa na akusaidie usije ukajiletea mambo ambayo haujafunzwa ukayalete kule mtihanini, manake yale yatakuletea balaa. Usiibie mtihani, manake unaweza ibia mtihani wa mtu ambaye ameanguka, halafu wewe ukaanguka hata wewe mwenyewe, na kumbe ungeandika jawabu lako ungepata. Kwa hivyo jibu yale ambayo unayajua. Kidogo nyuma hapo kidogo tulikuwa tunaongea na walimu wengine wakasema ya kwamba kuna wakati walibeba karatasi ile ambayo huitwa Mwakenya, lakini walipofika kwenye mtihani wakashindwa hata wataitoa namna gani. Kwa hivyo walianguka wakiwa na hiyo Mwakenya. Na unajua ukiwa na hiyo karatasi inachanganya akili, hata ukumbuki yale ambayo unayajua, inakuharibu akili. Kwa hivyo enda ukiweka baba wetu mbele akukumbushe yale ambayo umefunzwa na utapita. Utapita kwa sababu kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 23 huwa tunasoma tunasikia ya namna watu walivyobarikiwa, kwamba Yawe akuongoze, Yawe akuinulie uso wako. Sasa Yawe akuongoze, akukumbushe kila kitu. Hizo ndizo baraka ambazo tunawapatia nyinyi watoto wetu ili muweze kuibuka washindi. Na tumesomewa Warumi tukaambiwa iwapo Yawe atakuwa upande wetu, je, nani atakuja kufanya kinyume chetu? Kwa hivyo tutashinda, tuwe na imani na tutatukuza Yawe kwa pamoja kwa furaha wakati wa matokeo ya mwisho yakitokea. Asanteni sana, Yawe awabariki.
Asante sana, asante sana ya kubariki pia ndugu Kalori kwa sababu ya nafasi hiyo na kwa sababu ya mawaidha ambayo umeweza kuwapatia. Na kuna swali ambayo daktari alikuwa ameuliza, nimeona kuna watu wengine wameingia. Sijui kama kuna mzazi ambaye ako karibu na mwanafunzi kwa wakati huu, wale wameingia nyuma nyuma. Kuna mzazi ako karibu na mwanafunzi ambaye anafanya mtihani?
Ndugu Kamau, nimesahau kitu kimoja pengine kwa ndugu Kimani. Pole Baba Mungai.
Okay, sawa.
Kuna hawa wazazi ambao wako na wanafunzi wa grade 7 na grade 8. Ningetaka pia kuwapatia neno, niwaambie ya kwamba hiyo ndiyo kesho, hiyo ndiyo kesho ya masomo. That is the future. Hii 844 inaisha na form 1 wenye wanaingia high school mwaka huu. Sasa kama huyo binti ambaye amesema ni wa Naivasha, yeye atajiunga na form 1 ya 844 na ni ya mwisho. Wale ni wa mwisho. Wale wako nyuma yake wanakuja kusoma masomo mengine tofauti, na hayo yanakuja kubadilisha masomo yote nchini Kenya baada ya sasa kina Wambui kutoka. Kwa hivyo wazazi ambao wako na wanafunzi wale wa grade 7, grade 8 na kurudi chini, wale ndio wote wameingia yale masomo ya CBC. Ninawaomba masomo yale, kama utahitaji mtoto wako kufanya ama kufanya vizuri, lazima kwa sasa nikiona serikali yetu haijakuwa na vifaa ambavyo vinatakikana vya kufundisha masomo yale. Kwa hivyo kuna disadvantage nyingi sana haswa katika shule za serikali. Wale wanafanya wameenda kuangalia masomo ya JSS, Junior Secondary. Hivyo basi ili mtoto awe sawa, ni vyema umsupport kwa kununua vile vifaa ambavyo vinatakikana wewe mwenyewe. Heri huyo mtoto akae nacho nyumbani, akienda shuleni anasoma, alafu anakuja kufanya mazoezi nyumbani. Lakini wazazi mkiwanyamazia wale watoto, mfikirie ya kwamba shuleni wanapata vifaa hivyo, basi mjue ya kwamba ni vigumu sana kupata vifaa hivyo. Ninasema hivyo kwa sababu nimeenda nikaona wanafunzi wa shule za public, za government, na nikasikia kilio ambacho kiko hapo, kimeangaziwa hata kwenye magazeti majuma machache yaliyopita, na ni kilio kikubwa. Lakini shule ambazo ziko pengine za kibinafsi ambazo zilikuwa na high school hii ya kawaida. Kwa mfano sasa nikitoa mfano kama hii yetu ambayo zamani ilikuwa Center of Excellence kwa vitu vingi na semase, yani ilikuwa imechaguliwa ishughulikie masomo ya sayansi na hesabu. Shule hii sasa ina hivyo vifaa vyote, na si kwamba imenunua vipya, vimekuwepo. Shule hii imekuwa ikipeana masomo ya muziki hata zamani, kwa hivyo vifaa vya muziki viko hapa. Shule hii imekuwa ikipeana masomo ya home science, kwa hivyo majiko ya kupikia, vitu kama vile cherehani za kushonea zote ziko hapa. Sasa unaona shule ambayo ni ya serikali ni vigumu sana waweze kununua vitu kama hivyo kwa haraka, na vitu hivyo vinahitaji pesa nyingi. Kwa hivyo itabidi mzazi ushikilie huyu mtoto, manake hii ndiyo kesho. Na mtihani ukija kufanywa wa Kenya National Examination Council kama ule tumeufanya juzi wa grade 7 wakienda grade 8, serikali haijui kama ulipata hivyo vifaa ama hukupata. Wanaleta tu mtihani wakifikiria ya kwamba huyo mtoto alipata. Kwa hivyo unapata kuna wanafunzi wengi ambao wanapata alama zile za below expectation, ile namna zinavyojibiwa hivi hivi sasa. Kwa hivyo wazazi, tafadhalini muwashikilie watoto wenu mkijua hiyo ndiyo kesho. Hawa wakina wale wenye wanaenda form 1, wale wataenda kwa mtindo ule wa kawaida, lakini watakuwa ni wa mwisho. Grade 8 wanakuja waende grade 9, hivyo hivyo hadi waende kwa senior secondary school. Asanteni sana, nadhani kila mtu amenielewa. Nadhani pia nimesema kitu, na kama kutakuwa na swali, si nambari yangu ni ile ile, mtu anaweza kuniuliza. Asante.
Asante sana ndugu Karori kwa mashauri yako. Asante sana kwa nafasi hiyo. Naona muda wetu unazidi kuyoyoma na ningetaka kuwapa nafasi walimu ambao tuko na wao wataje jambo moja moja, hata kama watatumia tu dakika kidogo tu. Tuanze na Shiko Mungai. Shalom,
Shalom.
nafasi ni yako.
Aya, asante. Nawasalimu katika jina la Yeshua. Mjambo,
Tujambo.
mnanipata vizuri?
Yeah, tunakupata.
Oh, sawa sawa. Pia mimi nilikuwa na hofu kama brother Karori. Juu unaona tuko tu na wanafunzi hapa, lakini sasa tuko na wazazi lakini hatuna wanafunzi. Hiyo ni hofu kubwa. Hofu nyingine ambayo imenipata ni Kiswahili. Hey, Karori ameongea Kiswahili, natumai hata dada akiwa Kitui ako karibu kumuita mkutano amweleze maneno mengine hapo. Haya, langu ni ku encourage wanafunzi wetu wawe na confidence. Mtu ajiamini, aamini kile ambacho amesoma, kile ambacho amefunzwa na walimu wake, kile ambacho anajua, awe na confidence kuwa Yawe atamsaidia. Pia a trust in Yawe, trusting in Yawe na kujiamini wewe mwenyewe, lakini kwanza amini Yawe. Hiyo ni kitu kikubwa, hiyo ni jambo ambalo litakusaidia katika mtihani wako. Usipomwamini Yawe, sidhani kuna mahali utaenda ama kuna kitu utafanya. Jambo lingine, uoga. Wanafunzi wetu wanafaa kuacha uoga, kama vile kitabu cha Isaia 41 hapo 10, do not fear, ikuwa inasema do not fear something, do not fear for Yahweh is with you. Natumai hivyo ndio inasema mahali hapo hivyo, usiogope kwa kuwa Yawe yuko na wewe. Jambo lolote ambalo utakuwa unafanya kama wewe mwanafunzi, kuwa unamwamini Yawe. Kama ni mtihani umepewa, amini Yawe, usiogope, Yawe yuko pamoja na wewe. Pia tukaambiwa kwa Psalms 121 verse 2 hapo, Psalms 121 verse 2, my help comes from Yahweh. Kila chochote ambacho utakuwa unataka Yawe atakuwa anakuongoza, lakini usipomwamini Yawe hakuna msaada utapata. Msaada wowote utapata ni wa hii dunia, msaada mbaya. Pia ndugu Karori ameongea kuhusu Mwakenya. Watu wengi wanaamini ati ukiwa na Mwakenya kuibia mtihani. Mwakenya ni kitu ambacho kitafanya mtu neno la Kiswahili limepotea. Itafanya your fear ikuwe juu, something like that. Mwakenya, uepukane na Mwakenya sana. Jiamini, amini Yawe, amini chochote ambacho umekisoma. Na pia nikitamatisha, kwa sababu nimesikia muda ni mchache, kwa kuomba. Ukiingia kwa mtihani wako, omba, jiamini, amini, omba Yawe, omba msaada kutoka kwa Yawe. Hiyo utapata nguvu kutoka kwa Yawe. Na kwa hayo mengi na machache, Yawe awabariki na awaongoze katika mtihani wao. Tunawaombea mema na Yawe awaongoze.
Na iwe hivyo.
Asante sana, Yawe akubariki pia kwa mashauri yako na kwa nafasi hiyo ambayo umeweza kuitumia vizuri. Nikiangalia kwa listi yetu naona tuko na wanafunzi 78, almost wanaelekea 80, kumaanisha katika watu ambao wameidhinishwa na Yawe kuna wanafunzi wengi ambao wanaendelea na masomo yao. Tunaamini ya kwamba Yawe atazidi kuwa pamoja na wao na atazidi kuwatendea mema.
Najua wazazi nao watazidi kufikisha huu ujumbe kwa wale ambao wanakalia mitihani, ili pia na wao waweze kuwapatia mashauri ambao tunazidi kuyapata kutoka kwa walimu wetu ambao tuko na wao kwa wakati huu. Kwa hivyo ndugu Onesimus,
Shalom.
shalom. Nafasi ni yako kwa sasa.
Asante. Na wasalimu nyote katika jina la Mesia. Mjambo.
Jambo.
Okay. Mimi pia namshukuru Yawe kwa ajili ya wakati huu, nafasi hii ambayo nimepata. Hakika nimeona kwamba hii mikutano ni mizuri na tuko na wanafunzi wengi sana wa kimesia. Hata nilikuwa na tafakari nikiuliza, hatuwezi kuwa na shule yetu na tukaresign Karori, tukaresign tukaingia kazi, tukawa tunafundisha watoto wa Yawe. Sasa hilo swali likawa lina.
Mimi nikuwe.
Kwa hivyo sasa mimi sitakuwa na mengi, pia nitakuwa na vitabu viwili tutasoma, na ijapokuwa wanafunzi ni wachache katika mtandao huu tulio wale ambao wanatusikiliza, lakini pia hata hivyo maneno yetu yatawafikia. Kwanza elimu ni muhimu sana kwa kila mtu, si kwa mwanafunzi ako shuleni na si kwa yeyote. Elimu ni nzuri. Wacha tuangalie Methali 4:13 vile inavyosema. Ndugu Kamau, tuwekee hapo Methali 4:13. Asante. Tumeambiwa kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kwa hivyo jambo la muhimu zaidi ni kwamba elimu tunafaa tuishike. Hata wazazi wengine bado wanasoma kwa sababu wanataka washike elimu, na wanafunzi pia ni zaidi kwa sababu ni miaka yao ya kusoma. Kwa hivyo kila jambo tunapoangalia Mhubiri tunaona kwamba tuliambiwa kwamba kila jambo liko na wakati wake. Mhubiri 3:1-3, kila jambo katika chini ya jua liko na shughuli ya kufanywa. Kwa hivyo ni jukumu la mwanafunzi, kwa sababu ni wakati sasa ni wakati wa kuvuna. Tuliona pale kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kufanya hizo kazi zote, kubomoa, kujenga, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza. Kwa hivyo sasa ni wakati wa wanafunzi kuvuna kile ambacho wamekuwa waliokuwa wamepanda, kwa wengine miaka 8, wengine miaka 4, wengine imekuwa ni miaka 6. Kwa hivyo letu tu ni kuambia kwamba watie bidii na wakuwe na ushujaa, wakuwe na moyo wa ushujaa, wasiogope. Vile vile Daudi alivyomuua yule Goliathi, alivyokuwa na moyo wa ushujaa na kumwamini Yawe, hao nao wanapoenda kupambana huwa kuna lugha huwa tunatumia kwamba watoto wanaenda kupigana na giant, jitu likubwa. Sasa huwa tunapenda kutumia huo msemo kwanza, mara wanaenda kujifungua. Hiyo ni lugha pia huwa tunapenda kutumia ya mtaa, wanaenda kujifungua. Na sasa hiyo maneno yote ni kwamba Yawe wacha wasaidie waweze kupigana na hilo jitu ambalo liko mbele, na si jitu kwa sababu Karori amesema kwamba ni marudio tu, hii ni kama tu kuconfirm, lakini mitihani ni ile ile, maswali ni yale, mtihani ni ule ule, ni rangi tu itakuwa imebadilika. Kwa hivyo langu mimi ni kwamba wasiogope, wakuwe na ukakamavu na waombe kabla ya mtihani ili wakuwe na Yawe awatangulie mbele. Na pia tunapoangalia Mathayo 7:7 tunaona kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo wakiomba, hakika Yawe atawapatia kile ambacho wameomba. Kama ameomba ujasiri, kama wameomba mafanikio, kama wameomba kile ambacho watakuwa wametamka kwa maneno yao, kwa vinywa vyao, kimawazo, katika akili zao, hivyo ndivyo Yawe atakavyowafanyia. Kwa sababu gani nimesema hivi? Kwa sababu nikimalizia kitabu ya mwisho Mathayo 8:7, 6 hadi 8, kuna mambo iko pale. Matthew 8:6 to 8. Nikimalizia hiyo kitabu ya mwisho, tunaona pale kuna akida alikuwa na mtumishi wake alikuwa mgonjwa. Sasa kuna kitu alisema pale, alimwambia Mwokozi 8 inasema kwamba 7, Yeshua akamwambia nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Mkuu, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Hiyo ndio ningependa wanafunzi wale ambao wanangojea mtihani kuanzia kesho wakuwe na huo ujasiri wa kwamba wanene tu neno, waseme tu nitafanikiwa, wamwambie Yawe tu, Yawe nisaidie, na wakuwe na hiyo tumaini ya kwamba Yawe atawasaidia na watafanikiwa katika kila jambo. Na ni mambo mengi hufanyika wakati wa mitihani. Mtu kuamka anasikia homa, anaumwa na kichwa, anaumwa na tumbo, anasikia inaitwa exam fever. Mtu anakuwa tu ni mgonjwa, kumbe si ugonjwa, ni kuogopa mtihani. Lakini wasiogope, wasimame imara, wawe na ujasiri, wamwombe Yawe na watafanikiwa, kwa sababu naamini kwamba walikuwa wamesoma vizuri. Naona kuna message hapa, sijui kama inanihusu, acha nisome. Okay, ni sawa. Mimi langu ni ombi tu, baada ya mtihani ukiisha tuweze kurudi tena vile.
Ndugu Onesmus, unanipata?
Tunakupata Kimani, lakini Onesmus amepotea.
Oh, okay.
Alikuwa anajaribu kusema mtihani ukiisha turudi hapa kama vile tumejumuika ili tushukuru pamoja.
Oh, okay. Atatuwezesha tuweze kukamilisha hilo ombi lake, kwa sababu ni vizuri kuomba na pia ni vizuri pia kutoa shukrani. Na kwa wakati huu nataka kumkabidhi ndugu Kamau aweze kumalizia ili tupate maombi alafu tuweze kumalizia. Tulikuwa tumepanga tuwe na wakati wa 1 hour, naona tuko na dakika chache ambazo zimebaki. Tulianza karibu saa 2 na dakika 20, ningetaka tumalizie kitu saa 3 na dakika 20 pia. Kwa hivyo ndugu Kamau, nafasi ni yako.
Shalom, Brother Kimani, napatikana vizuri?
Shalom, shalom. Kabisa kabisa.
Asante kwa sababu mara kwa mara hii kompyuta huwa ina sauti yake inaenda chini. Kwa hivyo ikienda chini mtaniambia. Kwa hivyo walimu walionena hapo awali wamenena vizuri. Ni kweli kwamba mtihani huu ni kama ile mitihani mingine ambayo mmekuwa mkifanya wanafunzi. Kwa hivyo usiogope. Ndiposa nikakuwekea andiko hapo la kukupa ujasiri katika Deuteronomy 31 verse 6 na verse 8 ambayo inakuhimiza Kwamba ukumbuke Yawe yuko mbele yako, amekutangulia na hata kuacha katika mitihani hii. Hata hivyo, unahitaji kuwa umejiandaa vizuri. Natumai umekuwa ukienda shule, umesoma, ndio maana hutahitaji Mwakenya. Wale wanaanza mitihani uwe na vifaa vya kazi, ni kama vile penseli, mzazi anunue geometrical set, wale wa high school for figure tables na kalamu ya rangi bluu na nyeusi ndizo huwa zinatumika. Mzazi umnunulie mwanao vifaa hivyo asije akatatizika akafeli mtihani. Pia natumai walimu wamejiandaa, wamewaandaa wanafunzi, wamewafunza hayo mambo yote, uweze kuwa umeyakumbuka na umerudia rudia ili usije ukapatikana na mshangao. Pia wakati huu wa mitihani usichelewe shule. Kama wewe ni day scholar, mzazi amshe mtoto mapema asije akapata mtihani ushaanza akaanza kuhangaika akafeli mtihani. Kwa hivyo ni vema waweze kufika mapema ili kuondoa ile tension hizo. Akifika mapema anapata kurelax, anaweza kuukalia mtihani vizuri bila wasiwasi. Watoto wanaweza kukataa kulala, manake mtihani upo, wanasoma usiku mzima. Si vizuri, manake anaweza feli sana, anaweza kushikwa na usingizi wakati wa mtihani akawa hatajibu. Kwa hivyo walale vizuri, waamke, walale mapema, waamke mapema ili waende shuleni. Kwa hivyo wasikose kulala wakawa wanajinyima usingizi ati wanasoma, itakuwa lile jambo linaweza likaleta shida na wakafeli. Kwa hivyo walale wa usingizi wa kawaida. Yule mwanafunzi kama Shiro nasikia ni anafanya mtihani, kuna watu tunawaita viherehere kule shuleni, wanajifanya wanajua mambo yote. Unaenda pale unakuuliza unajua hiki. Usiende kwa makundi kama hayo, hao watu watakufanya ufeli, manake watakufanya uwe na wasiwasi mwingi, usijibu mpaka yale mambo unajua unaanza kuyasahau. Kwa hivyo yale unajua kabisa, ukitulia utayakumbuka yote. Na katika mtihani ukishika ile karatasi, tumesema ni mtihani wa kawaida na hakuna maagizo yanayosema anza na swali la kwanza. Kwa mfano katika somo langu la hesabu, si lazima uanze na swali la kwanza. Kama la kwanza ni gumu, labda la tano liko wazi, liko sawa. Anza na la tano, enda la 10, enda la 8, hivyo. Yaani anza na yale maswali mepesi kabisa, yatakupa motisha uweze kujibu maswali mengi zaidi na ukapata alama nyingi. Kwa hivyo using'ang'ane na lile swali unajua hili nikianza nalo litanitoa jasho. Utapoteza muda mwingi hapo, utamaliza na utafeli na utaanza kulia useme ni huu mtihani kweli haukuwa mgumu, sijui kulifanyika nini. Kisha katika mazingira ya shule, utakapokuwa unafanya mtihani ukuwe comfortable. Kama ni msimu wa baridi, vaa vizuri, usije ukatetemeka. Mtihani huwa unafanya mtu atetemeke sana, unahisi baridi maradufu. Kwa hivyo kuwa comfortable, vaa vizuri. Kama ni wakati wa baridi, kuwa na mavazi ya kusitiri baridi, ili usije tena ukawa unahangaika sana wakati wa mtihani, unahisi kwenda haja mara nyingi kwa sababu baridi imekuingia sana, ni maradufu kwa sababu ya mtihani. Kwa hivyo kuwa comfortable na uweze kuwa umerelax. Wewe sio wa kwanza kufanya mtihani, tumepitia huko tukafaulu. Kwa hivyo tunawahimiza wawe katika hali yao ya kawaida, manake watafaulu. Naamini kwamba wamesoma, kilichobaki tu ni hilo jaribio kidogo ambalo huwa ni la kawaida, ili waone kama wewe umekuwa ukitilia maanani yale umekuwa ukiambiwa na walimu wako. Kwa hivyo watafaulu na tunawatakia kila laheri, na tuna vile kama vile ndugu Onesimus amesema, sasa tukirudi hapa tutakuwa ni kushukuru na kusema Yawe ametutendea mema, ametukumbuka, ameweza kuwapa wanafunzi wetu ushindi. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa, na mbarikiwe sana kwa kunisikiza na kuja kwa wingi. Asante sana Over to you, ndugu Kimani.
Asante sana ndugu Kamau, ya kubariki kwa mashauri yako. Na inaona ndugu Gashira ako hapo. Si Gashira tusalimie, na sijui kama Muriuki ako karibu naye atusalimie. Brother Gashira. Brother Gashira, unanipata?
Labda hajui kutumia mtambo.
Okay.
Mwambie pale pembezoni.
Hawezi hata kutupata, hawezi kutupata kwa sababu hata hajafungulia mic, haja connect audio.
Oh, okay.
Hebu nimwandikie connect audio, labda kabla umalize kuongea atakuwa.
Oh, sawa sawa.
Kuna neno moja, kuna neno moja ndugu Kamau amesahau wakati wa kusema yale mambo yatafanyika.
Okay.
Kuna letu sisi wazazi, kunaweza kuwa na vita vya kinyumbani kati ya baba na mama au mama na baba, na vita hivyo vikiendelea nyakati hizi za mitihani, mwanafunzi yule akiwa aliona ama alisikia, atakuwa anakumbuka wakati wa mtihani, atakuwa anafikiria labda mama amechapwa nyumbani, labda baba amefukuzwa nyumbani, labda limefanyika hili na lile. Kwa hivyo hiyo pia kwa wakati huu kama wazazi, tofauti zenyu au sitofahamu zenu kwa sasa ziwe fahamu, iwe ni mambo ya kuelewana, na pia watoto wapewe chakula cha kutosha, wasije wakawa badala ya kufikiria wanafikiria ni nini tumbo haina kitu. Baadhi tu ya yale mambo pengine yangeambatana na yale Kamau amesema. Asanteni.
Okay, asante kwa kuongezea jambo hilo ndugu Kalori. Inaonyesha kwamba hata sisi kama wazazi tunalo jukumu ambalo tunafaa kushikilia katika hali hiyo ya kusaidia watoto katika hali ya mitihani yao, kwa sababu kama ni chakula, malazi, kama ni kuhakikisha wamelala mapema na wameamka mapema, hiyo ni jukumu letu kama wazazi. Kabla ya ndugu Gashira aweze kutujoin, ningetaka nipatie ndugu Waititu dakika 2 tu aseme jambo moja ama mbili, alafu tuendelee kumalizia. Ndugu Waititu.
Ndugu Kimani, kabla Ndugu Waititu, naona ndugu Guruli mkono iko juu, na pia naona kuna Charity Mwangi, labda kuna neno.
Okay.
Mali.
Halo, shalom.
Shalom.
Mnanipata?
Nakupata vizuri kabisa.
Kwanza ni kumshukuru Yahweh kwa nafasi hii na pia kwa vile ametuongoza vyema akatulinda, na hata wakati huu watoto wetu wako tayari kufanya mtihani. Tunajua ya kwamba kwa maombi, kwa sababu yeye Yahweh amesema chochote ambacho tutaomba kwa jina lake atatupea. Tunaamini ya kwamba watoto wetu wataibuka wakiwa washindi, na zaidi ya yote wasije wakamsahau Yahweh. Sasa niko na mwanafunzi mmoja hapa ambaye anakalia mtihani wa KPSEA, anaitwa Andrew Wainaina, na ni vizuri awasalimie na atueleze vile amejitayarisha. Karibu Andrew.
Shalom.
Shalom.
Tumejipanga juu ya vile tutafanya exam kama tumerevise na pia kupanga zile vitu tutazitumia. Ni hayo tu.
Natakia wengine ushindi. Ni sawa, ni hayo tu brother Kimani. Sasa tuendelee, asanteni.
Asante sana, tunamtakia ushindi Wainaina. Yeye atakuwa pamoja nawe na yale yote ambayo umesoma atakusaidia kuyakumbuka wakati unaendelea na mtihani. Tunaamini ya kwamba utaibuka mshindi kwa ajili ya nguvu na uwezo wa Yahweh.
Amen.
Asante. Nani mwingine alikuwa ameinua mkono? Alikuwa na jambo la kusema?
Tuna Lady Charity Mwangi, tuna lady wawili, Charity Mwangi, sijui labda kuna jambo la kusema. Charity, unmute, then you can talk. Ndio Kimani, kunaonekana Charity unaweza.
Shalom. Shalom, natumai ninasikika.
Ashira, brother Ashira.
Shalom, anaongea, Charity anaongea Kimani.
Oh, sawa. Okay.
Charity, endelea.
Ninasikika?
Tunakupata vizuri. Endelea.
Okay, mi nimejoin tu nipate kusikia ni jambo lipi linanenwa huku. Sina candidate at the moment. Nashiriki hapa Kitale.
Okay, asante sana kwa kujoin. Naendelea kuwapa mashauri wanafunzi ambao wanakalia mtihani na pia wazazi pia nasi tunapokea mashauri kutoka kwa walimu vile tunaweza wasaidia wanafunzi waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Okay, asante sana ya kubariki kwa kuwa pamoja nasi Charity. Sijui kama ndugu Ashira ameweza kufungua.
Ameingia.
Okay.
Labda umweleze vile atafanya ili afungulie mic aweze kuongea.
Brother Gachira, tunataka ufungulie mic utusalimie, na pia kama Muriuki ako karibu na pia aweze kutusalimia. Brother Gachira?
Kama tena ametoka.
Okay, sawa. Nafikiri tutamaliziwa kwa maneno mawili matatu na Brother Waititu, halafu tupate maombi tuweze kumalizia hapo.
Okay, shalom.
Shalom shalom.
Nadhani nasikika vizuri kwa wote ambao wamekuwa katika huu mkutano, na pia niko na shukrani kwa Yawe sababu ni siku tulipanga lakini ametimiza. Kwa hivyo shukrani na utukufu zimrudie, na pia watu wote ambao wameparticipate katika hili jambo ambalo tumesema ni kudedicate kwa watoto wetu ambao wanafanya mtihani. Na nimeona ni wengi, by the way, hiyo orodha nimeona ni ndefu sana. Hiyo sasa inaonekana kuna kitu ambayo labda Yawe angetaka kutenda kwa watoto wetu, especially wale ambao wanakalia mtihani, na ni vyema kwa kila mmoja ambaye amejitolea, na pia wale watoto ambao tuko na wao na labda wanaweza fikiwa na huu ujumbe. I know Kamau anaichukua ni recorded, si ndio ndugu Kamau? Huenda ikawa kama ni recorded ni vyema ukiweza kupitishia mtoto wako hata kama ni leo ama kesho, asikize vizuri yale yote ambayo imepitiwa na walimu na wazee na pia wazazi.
Naam, ni recorded.
Inaweza kuwa vyema sana kwake, na kama utampitishia ni vyema ili naye achukue kitu pale, sababu nimesikia kuna ujumbe maalum ambao nimesikia na walimu ambao imenisaidia hata mimi mwenyewe. Pia wazee wale wamenena, pia wako na ujumbe, na mimi ningetaka kuongeza kitabu kimoja peke yake ili nipitishe message kidogo kwa watoto wetu kama special dedication to them, na iko katika Yeremia 27 32 verse 27, 32 mstari wa 27. I think hiyo ndio ingekuwa message yangu ya siku ya leo, Kwa wote ambao wanakalia mtihani, kwa wazazi wote ambao wamejitayarisha, sababu najua imekuwa journey, it has been a long journey, na wazazi wamebeba huu mzigo kwa muda mrefu. Kwa hivyo watoto na wazazi, najua all of them at least wako eager kujua vile kutaendelea, lakini kama vile wanenaji wengi wamesema, najua sisi sio watu wa kushindwa, tutashinda sisi wote. Kwa hivyo hebu tuweke hiyo kitabu tuisome pamoja, na ili iwe usaidizi kwa sisi wote. Jeremia ni 32 verse 17. Inasema, tazama mimi ni Yawe, muumba wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Hiyo sasa ndio nataka watu wa underline. Kuna jambo lolote ngumu kwake ambalo asiloliweza? Amesema yeye ndiye muumba wa wote wenye mwili. Watahiniwa ni wenye mwili, wanaotengeneza mitihani ni wenye mwili, wazazi ni wenye mwili, na sasa Yawe anasema yeye ndiye wamewatengeneza wote. Kwa hivyo hakuna jambo gumu ambalo asiloliweza. Na sasa hiyo ndio nataka kila mmoja ajue kuwa jambo lolote ambalo unaona likiwa ngumu kwako kwa mwanadamu, jua yule ambaye alikutengeneza ukiwa na mwili analiweza. Mwamini na pia usiwe na shaka, usiwe mtu baba mtu wa kutetemeka, sababu baba yako anakujua vyema. Kwa hivyo kutoka leo asubuhi najua kuna watoto wataelekea. Endeni na hilo neno, mjue hakuna jambo lolote ngumu ama neno lolote gumu yeye mwenyewe muumbaji wetu asiloliweza. Kwa hivyo kwa watu wote ambao tumeparticipate katika mkutano wa leo, kuna wazo nzuri ambazo nimesikia watu wakiwa nazo. Tuwe na siku ya shukran, sababu yawe anasema dhabihu za kumrudia shukrani hizo ndizo pia yeye anapenda sana. Kwa hivyo ningetaka katika hii forum wakimaliza mtihani turudi na wao na wazazi wao watoe ushuhuda na pia asante wote. Na pia hii majina ambayo tumepewa na watoto haitafutika bure, itafuatiliwa. Kutakuwa na forum ya kuifuatilia, tujue wale ambao wamefanya grade 6 wameenda grade 7, wale wamefanya class 8 wote wamepata nafasi ya kwenda secondary, na wale ambao wamefanya form 4 wote watapata nafasi ya kwenda either university ama college. Kwa hivyo itakuwa jukumu letu sisi wazazi tukiongozwa na hawa walimu na wazee kuhakikisha kuwa haya majina ambayo tumeandikiwa si ya bure, haitafutiliwa tu bure, haitapotelea bure, bali kuna kazi itakuwa inafanywa na sisi wote tutaparticipate. Kwa hivyo wazee watatuelekeza katika hiyo exercise mpaka imalizike vizuri. Huu ni mwanzo na pia yawe atatubariki sisi wote pamoja. Barikiweni sana wote na mlale salama. Asanteni.
Asante sana ndugu Waititu, pia na wewe akubariki. Mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru wote wale ambao waliweza.
Brother Kimani, umemute?
Unanipata vizuri?
Sasa umerudi.
Nasema natoa shukrani kwa wale ambao tumeshirikiana pamoja katika hali ya maombi kwa kuwaombea wanafunzi hawa wetu, na tunaamini ya kwamba yawe amesikia maombi yetu, atakuwa pamoja na wao, atawaondolea shida zile ambao huibuka wakati mitihani inaendelea. Tunaamini yeye atawalinda katika ajali zote na mipango yote ambayo inaweza kuwa imepangwa na shetani. Tunaamini ya kwamba yeye ataweza kuwalinda na kuwa pamoja na wao, na pia tutakuwa na nafasi tena ya kushukuru yawe akiweza kututimizia hayo yote, pia tutakuwa na nafasi nyingine ya kumshukuru. Kwa hivyo shukrani zangu kwa wale ambao tumekuwa pamoja nao katika mkutano huu. Nasema yawe yazidi kuwa pamoja nasi na hao watoto mnapoelekea katika mitihani yenu, tuna imani ya kwamba yawe atakuwa pamoja nanyi, na kama vile amesema hakuna jambo gumu kwake, naamini atatimiza hilo ya kwamba atakuwa pamoja nanyi na hakuna jambo lolote ambalo litakuwa gumu kwenu. Kwa hivyo asante sana kwa nafasi hiyo.
Taomba ndugu daktari aweze kutufungia kwa maombi ili tuweze kufikia kikomo pale. Asanteni sana. Daktari kwa
Rekei tũhoe. Rĩu Baba yetu Yawe, tumekuja mbele yako jioni ya leo, tumesema asanti kwa vile umetubariki na watoto, na pia wakati wanafanya mitihani tumewaleta pia mbele yako, uwasaidie, uwape nguvu na uwape hekima, na pia uwape kumbusho ili wakumbuke mambo ambayo wamejifunza na wamefunzwa na walimu wao. Pia sisi kama wazazi tusaidie ili tuwe tunapata chakula na malezi ya aina mbalimbali ambao ni mahitaji yao ya kila siku. Tukiona wamefaulu maliza mtihani wao wakiwa na afya na wakiwa ndani yako, takushukuru. Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu Mesia aliye mwokozi wetu. Haleluya. Kwako ndugu Kimani.
Ndugu Kamau sasa anatakiwa kutamatisha mkutano.
Haya, asante sana. Tumefika tamati ya mkutano wa leo. Tumefurahi sana mmejiunga nasi. Hata naona ndugu Joseph Ndongo labda hata angetusalimia, sijui kama network yake iko nzuri. Ambie kama sauti ilikuwa inafika vizuri. Joseph, shalom.
Shalom ndugu Kamau.
Karibu sana.
Asante, nimeshukuru.
Sauti ilikuwa inafika vizuri?
Nimewafuatilia vizuri
Naam.
na hata mimi nimeweza kujifunza mengi.
Utaambia aje candidates?
Ni kuombea yawe kuwaombea tu katika mtihani wao na yawe aweze kuwakumbuka.
Haya.
Asante. Sasa baada ya hapo ni vizuri waweze kushauriwa pia zile hatua ambazo watapiga pale mbele. Wakati mwema.
Naam. Haya, asante sana. Asante sana. Kwa hivyo ndugu Waititu, natumai ana notes, anashika notes. Kwa hivyo tumefika tamati. Mkuwe na usiku mwema. Asante sana brother Kimani kwa kuwa moderator mzuri na wazazi kwa kuja. Ukitaka rekodi hii nitaweka link hapo ili uweze kuidownload na kufuatilia yale mambo tumezungumza. Hadi tutakapopatana tena, muwe na usiku mwema. Kwaherini.